Angalieni maisha, dhamira zenu, dhamiri zenu ziwashitaki kwamba mimi ninatenda kosa, na unapotenda kosa mkimbilie Mungu haraka, kimbilie Yesu, omba sakramenti ya kitubio, uungame dhambi zako. Jilee wewe mwenyewe, jilee, usingoje kupata kulelewa na mzazi. Jiangalie, mimi Mungu amenipa akili, na akili yangu je, ninaitumia au moyo wangu ninautumia unavyonielekeza kwa Mungu nautumia? Wengine wanatumia zaidi akili, mwili kuendesha akili. Hapana, ukishaona mwili wako unaendesha akili, mwili ukitaka unakwambia nenda, na unaenda tu. Ukifanya hivi, nataka kwenda kuiba, nimeona nenda ukaiba, naenda kuiba. Nenda kafanye machafu, naenda tu. Yaani badala ya akili kutawala mwili, mwili unatawala akili. Na mwili ukishatawala akili, hali yako ni mbaya kabisa. Unaiambia akili yako na roho yako, unaambia wewe mwili tulia, hata kama unaleta vishawishi tulia, sitaki, nimenyimwa na Mungu na naenda kinyume na Mungu, sitaki. Utakusumbua tu, kusumbua nini na nini, mwili unawaka, unataka ufanye dhambi, na tulia. Hakuna, akili inatawala mwili wako, na akili ikishatawala basi unakuwa na maadili mema ndani ya moyo wako uweze kutawala maisha yako yote. Usipojiwekea msingi, maisha yako kuna yanakokwenda ni hatari kweli kweli, hatari sana.